Praise the Lord. I am born again. Christ Jesus is my Lord and Savior. My name is Pastor Kim Joseph. Kuuliza tu uketi hapo na kenye unafanya uendelee tu kufanya, lakini ukuwe makinifu katika kusikia neno la Bwana, kwa sababu ujumbe wa siku ya leo ni kuhusu the New Covenant Sacrifices, dhabihu ambazo tunazitoa katika Agano Jipya, yaani maagano yenye Mungu aliweka kupitia damu ya Yesu Kristo na kanisa ama na sasa watu wenye tuko sasa hivi tunafaa kutoa dhabihu namna gani kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Na Mungu wetu ni mwema na mwaminifu. So nataka tuombe ili tuingie katika neno na Mungu atatubariki. Father, in the name of Jesus Christ, we want to thank you, we want to honor you for this wonderful afternoon that you have given to us, that we may hear and we may respond to your voice in your word in the name of Jesus. And I pray, Father, wacha msikizaji akakuelewa na akashika kile ambacho Bwana ungetaka aelewe siku ya leo. Nami Baba, naomba unipe usemi ambao ni wako, nisije nikaongea yangu bali nikaongea yaliyo yako kwa utukufu wa jina lako. Roho Mtakatifu, asante kwa kuchukua usukani na kunijalia wema wako. Katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu ninaomba na kuamini, amen. Haya basi, nataka tuingie moja kwa moja kwa neno. The New Covenant Sacrifices. New Covenant Sacrifices. Sasa wakati tunaongea kuhusu dhabihu ambazo ni za Agano Jipya. Praise the name of the Lord. Tukiongea kuhusu dhabihu, hilo jina linakuwa na utata kiasi, kwa sababu dhabihu jina hilo limechafuliwa na imekuwa ikichezewa huku na kule na watu wengi matapeli ambao wametaka kujiundia mali ama kujiungia mali na hata kuweza kujitajirisha. But if one is not ignorant and reads the word of God, studies the word of God under the guidance and the leadership of the Holy Spirit, hawezi potoka. Na ndiyo maana siku ya leo nimekuja na hili neno, the New Covenant Sacrifices, dhabihu za Agano Jipya. Tunafaa kuzitoa namna gani? Ni gani hizo? And how are we supposed to offer them? Praise the name of the Lord. Because sacrifices ikifuatwa katika Agano la Kale, watu wengi walizifuata kutoka Agano la Kale, wanapotoka na wanakuta ya kwamba they are getting into deception and also into lust of money, and it is not supposed to be so. Agano la Kale, dhabihu zilizokuwa zikitolewa pale zote ziliashiria katika Agano Jipya vile ambavyo Mungu ataweka Agano Jipya, la kale lifutike, na katika Agano Jipya aendeleze ama atie muhuri na atie uzito katika jinsi ya kufanya. Praise the name of the living God. The Old Testament sacrifices, of course, they were made obsolete by the sacrifice of Christ on the cross. Na ni vizuri kufahamu hiyo ya kwamba dhabihu hizo zote za Agano la Kale, ile kafara walikuwa wanatoa wana wa Israeli na wengineo, lakini na case wana wa Israeli, who is the case study in the Bible, wa taifa la Mungu la kumleta Kristo hapa duniani, ndilo example yetu mzuri na ndilo kioo chetu kizuri cha kuangalia. Na walitoa dhabihu zote zikielekeza Kristo Yesu atakavyokuja na kutoa dhabihu ambayo itakuwa sasa ni ukingoni wa dhabihu za kale, ambayo itakuwa ni dhabihu ya kipekee ambayo kwayo mwanadamu ataokoka, yeyote yule, awe mbali awe karibu, mnene mrefu mfupi mnono, yeyote yule. And it shall be like for saving man. You see, animal sacrifice or an animal's life was taken away. Yeah, katika dhabihu ya kutoa wanyama ni maisha ya mnyama ilikuwa inachukuliwa na inatolewa kwa niaba ya mtu mwenyewe. The offerer was coming with an animal in exchange for his life. Na hiyo animal ikikufa, mnyama huyo akiuliwa, akichinjwa, damu imwagike, inakuwa sasa huyu mtu amekuwa forgiven or even atoned for. Praise the name of the living God. Now, an animal's life was taken away as a substitute for a man's life. Of course, the offerer's life, mtu ambaye alikuwa anatoa hiyo dhabihu.
Kwa hivyo yeye ndiye alikuwa akufe hapo, kwa sababu maandiko yanasema adhabu ya mauti ni kifo. The wages of sin is death. Malipo ya dhambi ni mauti. Na Mungu alianza tangu shamba la Edeni, wakati waliasi wakamwasi Mungu, they rebelled, they disobeyed God's command, they were accounted to die. Na mnyama ikabidi akufe, Mungu atengeneze ngozi, awavalishe mavazi yao yatupiliwe mbali, maana yao haiwezi waficha uchi. Praise the name of the Lord. And therefore that sacrifice, that shedding of blood, that cutting away of the animal's life was representing a person's life. It was showing there is the need for a penalty. There is now a penalty ambayo imeingia, kuadhibiwa ambako kumeingia kwa sababu ya uasi. Na sasa huko kuadhibiwa, mtu alikuwa ni afe, na Mungu akaanza kuintroduce hiyo kuona ya kwamba the best way is to use even these children of Israel as a good example ya vile ambavyo atamleta mwana wa Mungu, God the Son, as a lamb of the Father, so that he may die for our sins. And therefore, Jesus gave out his life for us on the cross so that we may have eternal life. Now, not death, but now eternal life. So the sacrifice, purpose ya sacrifice ilikuwa kumpatia mtu uzima. Na Yesu Kristo alikuja kuculminate all those Old Testament sacrifices ili atupatie sasa sio uzima tu, mbali uzima wa milele, everlasting life, to be with the Father all through. Na uzima wa milele unaanza wakati gani? Ukiamini. Na hii ilituleta katika Agano Jipya. It has brought us into the new covenant with God, New Testament, new agreement with God, that whoever that looks upon the Son, believes in him, has eternal life. Looks at the Son on the cross, believes in him, the blood that he has shed covers the sins that he had, ambayo ako nayo. Na ukiwa umefunikwa hivyo kwa damu ya hiyo mwanakondoo, kwa sababu umemtazama na kumwamini na hata sasa kuishi ndani yake, kumfuata, kuweka maagizo yake, then you live eternally. You get life eternal with you. Praise the name of the living God. And therefore, this entered us into the new covenant with God, which demands us to offer the following sacrifices. Na sasa tukabadilisha mtindo wa kutoa dhabihu ambazo zilikuwa zitolewe maisha ya mtu. Sasa tukaingia katika sasa maisha yetu imeshatolewa ndani ya Yesu Kristo. The Bible says, in Christ we have died. Colossians chapter 3 verse 1 and 2. Praise the name of the Lord. We are in Christ Jesus sacrificed or crucified and now resurrected with him. We have life. Praise the name of the Lord. And therefore, because we died in Christ Jesus, mahali ambapo dhambi ilikuwa tukufe kwa sababu yake, penalty, sasa tunaishi na Yesu Kristo, na sasa tunafaa kutoa dhabihu za aina nyingine tofauti. You see why it is final? Why is that sacrifice of Christ the final one and there is no other? Because in him we have died with him where we could have died as a lamb, a goat, pigeon, or whatever, or other animals. Tungekufa namna hiyo, lakini sasa tukakuja kwa Kristo Yesu tukakufa na yeye, na sasa tumesulubishwa pamoja na yeye na tumefufuka pamoja na yeye. And now we focus on the things that are above, not on earthly things. Sio wanyama sasa walioko huku tunatazama. Tunatazama kiongozi wetu, Bwana wetu ameketi on the right side of the Father. And therefore, it is very important that you know this, that the sacrifice that was offered by Jesus Christ on the cross was once and for all final for the cleansing of sin, for the atonement at one moment, kwa mara moja, at once, kuondoa chochote ambacho ni kiovu. Na kwa hivyo yeyote ambaye anakuja kwake kumwamini anampokea. And that's the purpose of John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life. Na kwa hivyo we are now with a new agreement with God. And in this new agreement, katika agano hili jipya na Mungu wetu, amedemand tufanye sacrifices zifuatazo. Number one, offering our bodies Of course, for his service. Romans chapter 12 verse 1. Paulo anatumiwa na Mungu kutuelezea kuhusu the sacrifice of our bodies. Bodies, a living sacrifice. Your bodies, a living sacrifice. The sacrifice that our bodies offer now is a living sacrifice, not a dead sacrifice. Sio kuuliwa, mbali ni miili yetu ikiwa hai. Miili yetu ikiwa hai inafaa kuwa ni dhabihu kwa Mungu, which is what? Being holy, acceptable unto God. The only sacrifice yenye acceptable sasa to God, not a dead sacrifice, now a living sacrifice, who is you and me. Because now, being in Christ Jesus, we have life. And now we offer our bodies into the service of God, into the things of God. Meaning, oh God, I don't care what comes along my way, what comes beside me, or whatever that comes to cut across between me and you, but I care that I'm pleasing you so that I be acceptable. Yani, ninamfurahisha Mungu, ninakubalika kwa Mungu. Dhabihu ya kwanza ya Agano Jipya, it is offering our bodies a living sacrifice. Our bodies a living sacrifice. Now, Kiswahili imesema namna gani? Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. The acceptable, reasonable service to God. So it's about serving God, it's about pleasing God, it's about being accepted by God. And you have to be holy. Therefore, your bodies, offer it as a living sacrifice or a living sacrifice. Offer it a living sacrifice. Sasa katika kuiofa kama dhabihu iliyo hai, dhabihu ilikuwa inawekelewa kwenye moto. Yeah, chini pale hivi ni inaitwa nini? Rotala kwa lugha ya mama, na ile wire mesh unaiona. Sasa piga hiyo picha wewe, uwekelewe pale kwenye moto, moto unakuteketeza vizuri ili utoe aroma mzuri, harufu mzuri, impendeze Mungu. Because that is how the sacrifice was pleasing to God. Sweet aroma. And now, because hatuwezi wekelewa kwa rotara, kwa hiyo wire mesh, tutawekelewa wapi? It is about suffering for Christ. Suffering for Christ. Even such a time like this ambapo kuna persecution zimejaa kila mahali, all over, especially for the church and the children of God. Na kanisa, mtoto wa ahadi, Isaka. Praise God. Sisi tunaingiliwa, tunateseka huku na kule kwa sababu ya amani tuliyo nayo, kwa sababu ya kumpenda Mungu, kwa sababu ya kuwa watoto wa baraka waliobarikiwa, yani waliokuwa ni wa ahadi na baraka, ahadi ile ya baraka na amani. Yeah, praise the name of the living God. Because there was Isaac and there was other people like Ishmael, the other son who was older. Yeah, and then later on came Esau and all other things. Praise the name of the living God. Sitaki kuingia kwa hiyo, kwa sababu nikiingia kwa hiyo utaanza kuniuliza maswali mingi. Lakini sasa hivi nataka nikuonyesha kwamba wale wote wamemwamini Kristo Yesu ni watoto wa ahadi. Na sasa sisi tukiwa watoto wa ahadi ama wana wa ahadi, tuko na adui ambaye anainuka kinyume na mpango wa Mungu tangia mwanzo, akitafuta kuangamiza huyu mkombozi wa ulimwengu atakayekuja. Alipokuja alishtukia, oh, ameshazaliwa, kujaribu kumuua. Mungu ni nani? Anajua jinsi ya kumuondoa. Then baada ya hiyo, hapana, kizazi chake ama watoto wake ama watu wote watakaomwamini ninawafuata, nitawamaliza. And that is how the persecutions are coming to us. Sufferings are coming to us. One persecution is internal persecution, ya ndani kwa ndani. Ni zile vita kama vile za wakimbizi. Then kuna ile ya nje kwa nje, ile nje tu kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika mwili wa Kristo bado kunao ambao wako ndani wamejipenyeza. The Bible says so in the book of Jude. Na wamekuja ili ya kwamba wajaribu kuhandaa, yani kudanganyililia, so to speak. You are bringing deception, lies inside the body of Christ. But now what shall you do? Do not give in to them. Just offer your body as a living sacrifice and continue serving God.
Don't hesitate, don't give up, don't look back. Focus onto what God has called you to do. Focus onto the service ya Mungu. Tumika kwa Mungu vilivyo, hata mateso ikuwe namna gani, hata udungwe na sindano namna gani, hata uchokozwe namna gani, hata utusiwe namna gani, usijijibiziani na wao watu na mtu yeyote na vitu vyovyote na mambo yoyote. Wewe simama kabisa kama mtumishi wa Mungu, kama mtu wa Mungu, kama a servant in the body of Christ, kama a member of the body of Christ. Remain intact in the body. Don't be moved. Stay aput. Kaa ukiwa umekwamilia, shikilia, steadfast. Because the Bible says in Hebrews chapter 3 verse 14, the Bible says, for we have been made partakers of Christ if we hold the beginning of our confidence steadfastly to the end. If we hold the beginning of our confidence steadfastly and to the end, up to the end. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani huyo atakayeshika mpaka dakika ya mwisho? Ni nani atakayeshikilia mpaka dakika ya mwisho? Nyitaga hivyo mpaka dakika ya mwisho. Kwamilia kwa Mungu kabisa mpaka dakika ya mwisho. You shall be called, because the title partaker of Christ shall be yours if you continue being steadfast. So sacrifice your body a living sacrifice. Give your bodies a living sacrifice, holy unto God. So, and it is good to note that we are giving our bodies a living sacrifice, holy and acceptable. So our bodies must be holy. We must be holy. We must not entertain unrighteousness, anything that is unholy, anything that is displeasing God. Chochote ambacho hakimpendezi Mungu, kiondoe kabisa karibu na wewe, wachana nacho. Hivyo ndivyo kutoa dhabihu ya miili iliyo hai, kwa sababu kumpendeza Mungu demands that you will forsake or you forgo so many things. Uachane na mambo mengi, uachane na mambo mengi. Unaweza jitoa kwa sababu ya Mungu, unaweza hatarisha maisha yako kwa sababu ya kumpenda Mungu. Praise the name of the Lord. Remain holy, remain righteous to the end. Hold tightly and steadfastly to the end, the beginning of your confidence in Christ Jesus. Amen. So that's sacrifice number one here, New Testament. Number two is the sacrifice of praise. Hebrews chapter 13, verse 15. The Bible says, by him therefore let us offer the sacrifice of praise. For here have we no continuing city, but we seek one to come. Of course, inaongea kuhusu Yesu hapo juu. Verse 15, by him therefore let us offer the sacrifice of praise to God continually. That is the fruit of our lips, giving thanks to his name. Bwana Yesu asifiwe. Offering sacrifice of praise continually, sio leo tu alafu kesho ama saa zingine uko, no. It is continually. So it is an everyday tense. It's an every time, every time, every second you give a sacrifice of praise. What does it mean? Ukaage ukiimba, kwa sababu we know praise ni kama vile tunaimba nyimbo, eh? Unaimba nyimbo kanisani na kurukaruka, alafu tena unatoka hapo ma utaimba tena wakati wa kurudi kanisani. Sio hivyo. Praise the name of the Lord. That is not the only sacrifice of praise. That is a part of it. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sehemu yake. Lakini kumpa Mungu dhabihu ya sifa daima, yani tunda la midomo iliungamayo jina lake, ni kumaanisha kila wakati, daima, ni daima, continually, sio kesho, kesho kutwa hapana, wiki hii, wiki hiyo ingine hapana. No, it's every time, meaning when it is acceptable, when it is not acceptable, when it is not tough, it is things are so good, and when even things are not good, when it is raining, when it is not raining, when it is sunny, when it is not sunny, even in drought or in plenty, hata wakati kuna shibe ama wakati hakuna shibe, wakati wa njaa. So meaning even when things are not good or going well with you, yani mambo inakaa ni kama ina Mungu ameenda likizo, amekuachanisha, mambo inakaa ni mbaya, it doesn't matter. Offer sacrifice of praise continually. Offer that sacrifice of praise continually. This one tells me it is an attitude of the heart. Ni mtazamo wa kutoka moyoni, yani unatoa kutoka moyoni na kusema kwamba Nitamshukuru na kumsifu Mungu wangu, nitamtukuza Mungu wangu, nitaliinua jina lake, ninakuabudu. Na saa hizo mwenye anasema hivyo, oh, amelala njaa, si kwamba ako fasting. Amepigwa na mumewe, sababu mumewe ni mlevi ama ni simba marara katika nyumba. Ameteseka, Ametusiwa kazini mwanamume, amepigwa na maneno, lakini ako tu na pale na kukwamilia kwa Mungu na kusifu Bwana na kuinua. You are great, my God. You are marvelous. Oh, I praise you. Anainua jina la Bwana. Sometimes I would like to challenge you in your prayers. Instead of going with that big list ya Bwana ninunulie, Bwana nipe, Bwana nisaidie, Bwana niokoe, Bwana niongoze, Bwana niendeshe, Bwana ni sijui nipandishe, sijui Bwana ninamishe, sijui Bwana nipigishe kona. Hiyo list yote uachane nayo. Uende tu kwa sifa. Uanze kumwambia Bwana na kusifu na kuinua. The whole hour of prayer, I will praise you, I exhort you. Then you will see what God can do for you. I tell you for sure. Because this is the sacrifice ambayo we are supposed to give. The sacrifice of praise to God continually, which is the fruit of our lips, mazao ya midomo yetu, matunda ya midomo yetu, ni matokeo ya midomo yetu. Sio ikuwe tu ati ni kwa moyo peke yake, ati iko kule ndani, mnamsifu Mungu. Unaona hata mwingine kanisani, mumeimba, mumepasa sauti na kushangilia, muko hizi, lakini yeye yuko hapa. Hafungui kinywa, hafanyi nini? Kimuuliza nini huimbi? Si ninaimba. Kwani lazima nimkiwe nini? Si ninapiga hata makofi na hata ndani yangu ninaimba. Yes, it is true, it is good. But now you're supposed to have matokeo ya midomo yako. Yaani kitu kitokee kwenye midomo yako. Nini ni hicho? Praise. That sacrifice of praise. Praise the name of the living God. Usinyamaze. Unajua wakati mambo imekusonga, you may be tempted to kuzama katika yale mawazo ya vile umetendewa, ya vile mambo iko magumu, unalia tu machozi. No, lia machozi, lakini kwa midomo yako fungua kinywa, sema Yesu na kusifu, Yesu na kuinua. Wewe ni Bwana katikati ya moto, ulishuka kama mtu wa nne. Bwana na kuinua, wewe ni muokoaji, wewe ni unabariki. Inua midomo yako, fungua iwe matokeo yale. That is the sacrifice of the New Testament. Praise the name of the living God. In the olden days it was just but casually done. Lakini now in this newer covenant we have the sacrifice of praise unto God continually, the fruit of our lips. Praise the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo inakubidi wakati hata mambo ni mazuri, wakati mambo ni mabaya, give the sacrifice of praise. Praise the name of the living God. Na ya tatu na ni ya mwisho ni sacrificing our substances or vitu tulivyo navyo. Praise the name of the Lord. Sasa tumetoka kwa miili yetu tukakuja kwa ndani sasa, kutoka ndani ya roho, and now we are on material things, outside things now. Praise the name of the living God. Material things ama the things of the outside, sacrificing our substances or even sharing out our things, whatever you may call yours, sharing it out. Na usione ya kwamba ni yako peke yako, unahesabu ni kama ya mtu mwingine pia, yani unampea, unapeana tu, unatoa. That sacrifice is the New Testament sacrifice. Praise the name of the living God. This one is driven by great love. One, for God, and two, for man. Praise the name of Jesus. In Hebrews chapter 13 verse 16, but to do good and to communicate forget not, for with such sacrifices God is well pleased. Sacrifices ile ya lips, na hii sasa ingine ya to do good and to communicate, ambayo inasema ni kuhusu sharing. Communicate, this word is translated from that word that means sharing your material things, sharing out, giving alms, sharing with others your material things, substances. Praise the name of the living God. And therefore, hebu soma kwa Kiswahili, lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizo ndizo zimpendezazo Mungu. Praise the name of the living God. Mungu anapenda kupendezwa kwa sadaka kama hizi. Doing good and offering substances sharingly, yani ile tu kwa kuwa wazi, generously. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. The first place you become generous, of course, is to God, showing God that you love him in your tithes and offering. Hiyo ni command ya Mungu ama ni Mungu ameagiza tufanye hivyo. Na hata kama angekuwa ameagiza, because you love God, you can do anything for God with your substances. Kwa hivyo wacha kusema ati oh Biblia Agano la Kale, oh sijui Agano Jipya, oh sijui Waebrania 7, sijui hata mhubiri fulani alisema, hata sijui nani amesema, hata tumefunguliwa macho sijui nini. Hujafunguliwa, umezibwa zaidi. If you love God, it doesn't need you to have God written that you offer sacrifices of substances. Because of your love for God, you can even give without, hata kama haijaandikwa. Praise the name of the living God. Because it is a need for you to stay loving God and serving him. Praise the name of Jesus Christ. Therefore it's a sacrifice. Wakati mwingine unaona kabisa sina, lakini kwa sababu ya kazi ya Mungu iendelee, kuna mradi fulani kanisani, kuna mtu fulani anahitaji, amekosa kitu fulani mahali fulani, huyo namuita, nimuite for this time, maskini mahali fulani amekosa kitu fulani, unatoa msaada wako, unamsaidia. Praise the name of the living God. Wengi wa Kristo, wengi wa Agano Jipya tutakosa mbinguni, mimi sitakosa, watakosa mbinguni kwa sababu ya kutojali wale wengine. They only want to put it in their pockets and hold it like this. They don't want to kuchomoa from their pockets outside. They don't want to move from their substances and offering away. The sacrifice that God wants us to have is to show love unto that other person. I said first, show love to God. Number two, then to others. Praise the name of the living God. And to others also there is kuna order. Yeah? Unaonyesha upendo kwa wale watu wako karibu ama wa nyumba yako. Your husband, to your wife and to your children, and then go to the others. Praise the name of the living God. And then go to the relatives, then go to the others. That is the word of the New Testament. Praise the name of Jesus. It is there in the book of First Timothy. Ya kwamba yule ambaye haangalii maslahi ya watu wa kwake, ha provide for his relatives, for his family members, is worse than an unbeliever. Ni mbaya ama ni mbaya kuliko mnafiki. Praise the name of the living God. It is not the will of God for us to hold our material things intact and kufulisha ma accounts, pesa wengine wanakosa. Praise the name of the living God. It is yours to give out. Look unto those people who give out. They are really blessed. People who subtract their substances for others, giving to others. Unajua ni kwa nini? Mfereji unapomwaga maji, ukiufunga maji hayo yanakaa hayatoki, yatakwamilia tu kwa mfereji kule ndani, hayatiririki. Kwa hivyo mengine mapya hayakuji. Na kama uko mahali penye kuna jua kali, ukienda kufungulia hiyo maji utakuta iko tu moto, haikusaidii, can't quench thirst, it is not working. Hata for a matter of hata labda inaweza hata kuchoma kwa sababu ya vile imechomwa na jua, imechomeka ikiwa pale ndani, haimove. But when it is flowing, the water is cool, so nice, ina flow, ni mzuri sana, inakuja ikiwa cool, cold, ina quench thirst very well, kidogo tu na quench thirst, inafanya mambo vizuri. Praise the name of the living God. And even it is clean, inakuwa ni safi. Kwa hivyo mtu, fungulie mfereji wa kwako wewe, wacha kukaa umeufungia, fungulia mfereji wa kwako, Mungu atahakikisha maji na flow, maji na flow, na sasa itakuwa ikiwa fresh, fresh, fresh. May you receive that fresh anointing in Jesus' name. In the name of Jesus Christ, let it come to you fresh. In Philippians chapter 4 verse 18, wa Filipi 4 mstari wa 18, kimalizia, Biblia inasema namna gani? Lakini navyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenyu, kibali impendezayo Mungu. Praise God. Wow. I have all and about I am full, having received of Epaphroditus the things which were sent from you, an odor of a sweet smell, a sacrifice acceptable, well pleasing to God. Let your giving to others and giving even the house of God Unajua watu wengi wanafikirianga ya kwamba tunatoa ati tunawalisha watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, pastors, and all those other maybe in the house, the church. It is good, it is true. Praise the name of the living God. Lakini wewe mtoaji ukiwa na huo mtazamo ati yewa pastor ni kunona tu wananona na kuendesha magari manono manono, ni vile sadaka zetu zime, you are lost. You will be lost and your sacrifice will not be like this, of sweet smell and acceptable, well pleasing to God, because of mtazamo wako. Badilisha mtazamo, just give. Kwani nikikupatia wewe na mwingine hapo hivyo jirani yako na mwingine na mwingine, tukuje tulete shilingi tano tano kwako tukupatie, si utakuwa nazo nyingi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna ubaya gani? Kama na mimi nimetoa tu tano na mwe tano ile tano, kuna ubaya gani? Na hakuna kitu cha nimejikoseshea, yani nimejipunguzia. Bwana Yesu asifiwe. As a matter of fact, hata nikubarikiwa nimebarikiwa zaidi kwa sababu nimefanya hivyo kwa upendo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Let us offer our sacrifices with our substances too. The New Testament sacrifices ni hiyo. It is also in the New Testament. It's not in the Old Testament. Praise God. So let's give our sacrifices and we shall be a good sweet smell, a sacrifice acceptable, well pleasing to God. Bwana Yesu asifiwe. Our bodies, sacrifice of praise, and also our substances without hesitation. Generous people, they are blessed. The Bible says those people that are generous, they never lose. Bwana Yesu asifiwe. Being generous, you never lose. You never lose. That sacrifice is there for you to do it. Bwana akubariki sana. And let us follow the word of God and keep this new covenant to the end. Tushikilie agano jipya mpaka dakika ya mwisho. Hold steadfastly to the end and God shall bless you. So in 2 Chronicles chapter 16 verse 9, in my conclusion, let me say that God is looking for to strengthen someone. The eyes of the Lord, macho yake Mungu yanakimbia huku na kule, yanakimbia humu na humu mwingine, yanakimbia hapa na pale ulimwenguni, duniani mwote, yakimtafuta mtu wa kumtia nguvu. To strengthen someone. Shall you be there? Let me show you who is going to be strengthened. Yule atakayetiwa nguvu. He who that is wholeheartedly committed to him. Second Chronicles 16 verse 9. They that are wholeheartedly committed to him, wale waliojitoa kikamilifu kwa Mungu. Na kujitoa kikamilifu kwa Mungu katika Agano Jipya ni kufanya hizo vitu tatu: kutoa mwili wako dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kupendeza, kutoa sacrifice of praise, dhabihu ya sifa, mazao na matokeo ya midomo yako kutoka moyoni, na kisha kupeana mali yako, kutoa vitu vyako, pesa zako kutozikwamilia, unazitoa kama sacrifice, yani kitu ambacho unahitaji karamu, lakini unaona huyu ndiye anahitaji zaidi, unaitoa, sema nakupatia wewe badala ya mimi. That one is so great sacrifice in the New Testament, and God is pleased with that. Praise the name of the Lord. Na katika hiyo ya matoleo ya mali zetu katika nyumba ya Bwana, we give, we give, we give, we give sacrifices of which tithe and offering and thanksgiving. Any other thing that you give, hiyo ingine sijui, lakini haya matatu, matoleo kanisani, tithe, offering and thanksgiving is the thing that you're supposed to have with you in the church, in the name of Jesus Christ. So Mungu akubariki sana. May you be wholeheartedly committed to God, and God shall you do good. God bless you. Let me pray with you. Niombe na wewe katika jina la Kristo Yesu. Kama uko hapo na hujaokoka, these are the last days you need salvation, you need Jesus. Receive him to be safe. Receive him to spare, to have your life spared eternally. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo, receive him today. Rudia hili ombi nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi na makosa. Kuanzia leo nimetubu na nimeomba uniongoze. Nimekufanya Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na nitadumu kwako, sitarudi nyuma. Katika jina la Yesu nimeokoka. Amen.
Kaa kwake Yesu, hold fast katika kukiri huko umekiri leo. Hold fast steadfastly, shikilia kabisa bila kukwamilia, nawe utaitwa partaker of Christ. God bless you. God you good. Let me pray with everyone. Labda uko mgonjwa na kila kitu chochote, haja yoyote, ombi lolote ulilo nalo, katika jina la Yesu Kristo. Ukiwa unaamini, inua mkono wako popote ulipo, ama tulia tu katika jina la Yesu Kristo ukiamini pamoja nami. Father, in the name of Jesus, shida hii ambayo imemsumbua huyu ndugu yangu ama dada yangu, naitangazia sasa ifike mwisho wake sasa katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa anahesabu maisha mapya sasa. Anahesabu maisha mengine mapya, anahesabu mambo mengine mapya ya furaha, ya amani, ya uzima, ya utulivu, oh God, na hata ya kila jambo linalotoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Na sasa kila nguvu za giza ambazo zimemwingilia, iwe ni katika jamii, iwe ni katika ndoa, iwe ni katika kazi, iwe ni katika biashara, zote nimeziamuru zikafika mwisho wake, na kuanzia leo na zicommand zigo silent in the mighty name of Jesus Christ. And as from today, let your child give a testimony of what God you have done. Thank you, Father, for stretching forth your hand upon him, upon her. In Jesus' name, I pray. Amen. God bless you. God do you good. Shalom. Meet you next time by the grace of God. Shalom.